Mataifa unaolenga kuimarisha uhusiano mwema pamoja na kukuza ushirikiano katika masuala ya usalama. Shamila Baraza ana ripoti zaidi.
Ni mkutano ambao ulihudhuriwa na washikadau mbalimbali serikalini, ambapo lengo kuu la mkutano huo ulikuwa kuimarisha uhusiano mwema pamoja na ushirikiano wa Umoja wa Mataifa kukuza uchumi. Akizungumza katika mkutano huo eneo la Karen, kaunti ya Nairobi, Naibu Rais Rigathi Gachagua amehakikishia shirika la Umoja wa Mataifa kuwa serikali ya Kenya itaendelea kushirikiana na kufanya kazi nao katika mipango ya pamoja ya maendeleo.
I assure you that the government of Kenya, under the leadership of His Excellency President William Ruto, is taking great strides in setting the stage for a new agenda for Kenya. A Kenya where persistent inequalities and poverty are addressed by lifting those at the bottom of the espoused in our philosophy of the bottom-up economic transformation agenda better.
Gachagua amesisitiza kuwa serikali itashirikiana na mashirika hayo katika utekelezaji wa mfumo wa ushirikiano wa maendeleo endelevu wa mwaka 2022-2026, huku akipongeza Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na serikali ya Kenya katika kukabiliana na ukame uliosababishwa na misimu mitano mfululizo bila ya mvua pamoja na mvua ya El Nino ya mwaka wa 2023 uliosababisha maafa makubwa.
Forever indebted to all of you for the support that you gave us when we had the worst drought in 40 years. I don't know what we would have done without your support and interventions.
Mratibu wa Umoja wa Mataifa nchini Kenya, Daktari Stephen Jackson, amedokeza kuwa mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini Kenya yameweka mipango ya maendeleo na nguzo za msingi za ajenda ya serikali ya mabadiliko ya kiuchumi, huku akisisitiza kuwa ajenda ya mabadiliko ya uchumi almaarufu BETA inalenga kuhudumia kila mtu, akiongeza kuwa dira yao ni kukusanya bilioni 290.4 kwa ajili ya utekelezaji wa ajenda hiyo.
The framework, this cooperation framework, currently runs for the 4 years leading to 2026, and our ambition is to mobilize $2.2 billion, or about 285 billion Kenyan shillings, for its implementation.
Shamila Baraza, Look Up TV.
Habari hiyo ya mwanahabari mwenza Shamila.